Bana hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam, eneo ambalo lina heka heka na pirika pirika nyingi sana za kibiashara, wafanyabiashara wadogo wakati na wakubwa. Lakini leo mimi nimefunga safari na Kibwebwe kuja kuzungumza yanahusiana na michezo, sana mchezo pendwa, mchezo wa soka. Aliye mbele yangu ni bibie bidada mrembo mrembwende mteketeke, si mwingine Bi Safia, ambaye yeye ni shabiki wa mpira wa miguu, lakini pia ni shabiki wa mojawapo wa klabu kubwa Tanzania, ambalo nataka kulisikia kwake atuambie namna ambavyo matokeo ya mchezo wa Azam dhidi ya klabu ya Simba kwa hapo jana yanaacha ndoto ya ubingwa kwa klabu ya Simba ikoje? Je, kwa matokeo ya sare hayo tuseme ndoto za klabu ya Simba kwa bingwa zimekufa? Jina lako nani?
Naitwa Safia.
Sauti yako naijua, nimefika hapo ulikuwa unaongea vizuri. Hebu tiririka kidogo. Nani vile akusikia vizuri?
Naitwa Safia.
Safia, hapa ni Uhuru Plaza Dar es Salaam, ambako hii ni sehemu ambayo kuna biashara za vifaa vya electronics. Maana yake kama unahitaji simu, mafundi wa simu, PC, laptop na vitu vinginevyo, ni sehemu ambayo iko vizuri. Lakini mimi ambacho kimenifunga safari nikufuate hapa, nataka uniambie klabu yako ya Simba unaoipenda kumoyo, jana umetoka sare na Azam goli 2-2, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakawa na hofu kwamba inawezekana ndoto za kuwa mabingwa msimu huu zikawa zimetetereka ama zimeanza kufa ama kudumaa. Kwako wewe, kwa sare ya goli 2-2, unaona ndoto za kuwa bingwa klabu ya Simba zipo hai au zimekufa?
Bado zipo. Of course bado tuna mechi kama 9 hivi mbele, ikiwemo na Yanga. Kwa hiyo bado ndoto zipo. Na I'm so sure tunachukua. This time around ni ya kwetu.
Kwa msimu huu unasema una uhakika mnachukua. Nini kinakupa jeuri hiyo ya kusema kwamba pamoja na sare na Azam FC lakini bado Simba itakuwa bingwa? Nini ambacho umekiona kwa klabu yako ya Simba kinakupa hiyo nguvu ya kusema bado bingwa mnaweza kuchukua?
Nikiangalia tunapishana point chache sana na Yanga. Of course ni kama 4, si ndio? Kwa hiyo mechi tunayokutana nayo na hisi tunaelekea kucheza na Dodoma Jiji, si ndio?
Kwenda kucheza na Coastal Union tarehe 1 Arusha.
Coast Union. Kwa hiyo na uhakika point 3 za kwetu. Baada ya hapo tarehe 8
Ndio mnarudi Dar es Salaam
kwa ajili ya kucheza na Utopolo.
na Utopolo. Wale ni Utopolo. Kwenye msimamo Simba nafasi ya pili, Yanga nafasi ya kwanza. Mmepishana pointi 4 tu. Endapo mtashinda tarehe 1 na Coast pale Arusha, mtakuwa mmebakisha pointi 1 kuwafikia Yanga, na tarehe 8 kama mtashinda mtakuwa juu ya Yanga kwa tofauti ya alama 2. Ukiwatazama Yanga ambao wamefunga Mashujaa juzi goli 5, unaona itakuwa mechi rahisi tarehe 8?
Of course mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Ile ndio huwa mtanange, yani wa kuonyesha nani ni nani, kwa wakati gani, siku gani na lini, kwa nini, ndio hiyo siku. Kwa hiyo tarehe 8 tutegemee matokeo mazuri of course. Mimi na predict itakuwa 2-2 1, 1-0. Hivyo
2-1 mtaifunga Yanga ama 1-0?
na itakuwa hivyo.
Na itakuwa hivyo.
Aha.
Isipokuwa hivyo
Itakuwa hivyo inshallah, yani inshallah, yani nitamuomba, yani unajua kuna ile ndio kuna uchawi wa Yanga na mpira wa Simba. Unajua Yanga wamerahisishiwa mambo mengi. Unajua hii issue ya klabu nyingi kuwa chini ya udhamini wa mtu mmoja inawapa urahisi Yanga wao kama wao. Ina maana ile inabidi iwarahisishie ili wao waweze kusonga mbele. Wakati sisi Simba kwa upande wetu timu zote kwetu sisi ni ngumu, hakuna urahisi. Umeona watu sio wanasema Azam ni tawi la Simba, Azam yani ni kama mtu na rafiki yake, mtu na mtoto wake, lakini finally tunaona mechi imekuwa ngumu na tumetoa sare. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama tunaweza tukatoa sare, si ndio? Hasa ndio uone mechi zetu zote kwa upande wetu sisi ni ngumu. Yaani hakuna mechi rahisi, hakuna timu ambayo tunai disgrade, yani tunaishusha kiwango, haipo. Wakati Yanga anajua akikutana na KMC atamgonga, akikutana na Singida atampiga. Tofauti na sisi, hata tukutane na nani, hata Coast, muziki ni ule ule.
mziki mkubwa.
Kwa siku za karibuni Yanga ameifunga Simba mfululizo mara 4. Alimfunga Simba goli 5 zikapelekea aliyekuwa kocha wa Simba wakati ule Robertinho kufukuzwa kazi kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia wameshinda tena, wakashinda moja, wameshinda moja chini ya Fadlu, kafunga mara mbili, kafunga kwenye ngao ya jamii na kafunga kwenye ligi mara mbili. Haikutishi hizo rekodi na takwimu hizo hazikutishi kwamba tarehe 8 inaweza ikawa mechi ngumu kwenu kwa sababu Yanga ameshazoea kuwafunga?
Nahisi miaka minne, hii miaka minne ambayo tulikuwa wao ndio walikuwa wanaongoza kwa kila kitu. Kabla hiyo miaka minne tulikuwa tunaongoza sisi. Kuanzia 2018 nahisi, si ndio? 18, 19 mpaka 2020 na 20 nahisi, ambapo tulikuwa tunaongoza sisi, si ndio? Kwa I think huu ni mwaka wetu. Kuanzia mwaka, yani kila kitu kimebadilika. Unaona hata mpira waliokuwa wanaocheza Simba mwaka jana na mwaka juzi ni tofauti na mpira wanaocheza mwaka huu. Sisi tulikuwa tunalia, ni watu wa kulia. Yaani Simba hata kama itacheza na Dodoma, nyinyi mnajua hapa tunafungwa ama tuna draw. Hata kama itacheza na Pamba, unajua kabisa hapa yani alau ya alam. Lakini kwa tulipo sasa hivi alhamdulillah, matokeo ya jana hayajatuvunja moyo kuelekea tarehe 8. Jana ni jana, imetuonyesha sisi ni kina nani, tuongeze bidii wapi, wapi tumekosea, wapi tubadilishe nini, kwa sababu tarehe yani tunaocheza nao tarehe 8 ni wapinzani wakubwa compared na tuliocheza nao jana. Kwa tutajipanga zaidi tarehe 8, zaidi na zaidi.
Nimependa namna ambavyo unaizungumza klabu yako ya Simba, lakini ukioanisha na uelewa wa mchezo wenyewe wa mpira wa miguu, si wanawake wengi wana huo uwezo wa kufanya hivyo. Simba msimu huu wamejaribu kutengeneza kikosi kwa kiwango kikubwa sana, na kuna wachezaji wengi wamesajiliwa wa kigeni na hata wachezaji wa nyumbani. Nataka uniambie wachezaji watatu wa kigeni ambao wamesajiliwa Simba msimu huu na wewe unaridhika na namna ambavyo wanaisaidia timu yako na namna ambavyo wanacheza kwa sasa. Ni wachezaji gani na ni kwa nini umewachagua watatu?
Wa kwanza kabisa ni Kamara.
Pinpin. Goalkeeper.
Goalkeeper wetu.
Kwa nini Pinpin kama?
Of course ametutoa mbali kutoka kwenye 5-1 mpaka tulipo sasa hivi. Wa pili ni Ahoua.
Charles.
Charles Ahoua. Watatu ni
Kwa nini Charles Ahoua?
Wewe mwenyewe si unaona juhudi zake uwanjani.
Mimi naona nini, mbona unasingizia?
Of course anafanya vizuri sana compared na mwanzo. Hiki kikosi cha Simba kilichopo sasa hivi hatujakitengeneza sasa hivi wala mwaka jana. Hiki kikosi tulikitengeneza mwaka juzi, ambapo tulikuwa tunategemea mpaka wachezaji wazoeane, kocha, ili kupata matokeo mazuri ya mwaka huu. Yaani tulikuwa tunajua tunatengeneza ni baada mwaka mmoja baadaye ndio tunaweza tukapata matokeo mazuri. Umeelewa? Kuanzia kwa kocha na mpaka wachezaji. Ndio maana unaona hatujafanya mabadiliko kwa haraka kama ilivyokuwa kwa wenzetu kwamba walimtoa Gamondi.
Leta Ramovic ameondoka na sasa yuko Hamdi Maludi. Mchezaji wa tatu wa Simba ambaye anakuvutia na kwa nini?
Watatu nimekutajia Kamara, Ahoua na mchezaji wangu mwingine Mpanzu.
Kwa nini Mpanzu? Na Mpanzu kaja juzi tu, hata miezi mingi hana.
Amecheza ni ameanzia nusu msimu kwanza, hajaanzia mwanzo. And unaona assist, amesababisha magoli mengi. Japo ana goli moja, lakini amesababisha magoli mengi. Yaani kupitia magoli ndo mwingine akapata assist kuelekea goli. Umeelewa? Alafu na juhudi zake pia tunaziona, na ameingilia msimu katikati, lakini yani unaona kabisa tuna kitu, yani nahisi tunaendelea naye msimu ujao.
Yanga wanatamba, wanaweza kuchukua mchezaji, kocha, na sasa hivi wameenda mbali kwamba hata nyinyi wanawake wazuri ambao mpo Simba wakiwahitajini wanakuja wanachukua. Mfano hai Stephen Aziz Ki amekuja kumchukua shabiki wa Simba Hamisa Mobeto na kufunga naye ndoa na kuoa. Iko hivyo kweli kwamba Yanga wanawafanya chochote wanachotaka?
Nitakujibu kifumbo. Huku naenda kujibu swali lako moja baada ya nyingine, maana hapo umeuliza maswali matatu tofauti.
Sawa sawa.
Cha kwanza umesema Aziz Ki sasa hivi ni shemeji yetu. Cha pili, Hamisa hajawahi kusema amehama Simba, si ndio? Cha tatu sasa hicho, hiki ndo nitakujibu kifumbo zaidi, sawa? Umesema wakitaka wachezaji wazuri wanawachukua, wakitaka chochote kizuri watakichukua Simba.
Wanakuja kuchukua.
Kwa hiyo moja kwa moja vitu vizuri vyote vinapatikana wapi? Simba, si ndio? Mimi nakutolea mfano mmoja.
Sawa?
Mfano, mimi ni group AB la damu, wewe ni O, yule ni A, yule ni B, si ndio?
Sawa.
Ama grupu yote hayapatikani hospitali, ila yanapatikana benki ya nini? Ya damu. Kwa hiyo Simba ni benki ya damu. Sasa kama ni benki ya damu, kitu pekee wanachokimiliki, yani damu pekee wanaoimiliki Yanga ni AB. Wakati huo sisi Simba tunamiliki O. Umeelewa maana ya O?
Sijaelewa.
AB ni universal recipient, yani yeye kazi yake ni kupokea tu. Umeelewa? Wakati O ni universal donor ambaye yeye kazi yake ni kugawa. Umenielewa?
Naelewa kwenye kugawa.
Kwa hata wakimtaka na kocha pia tutawapa, tutafute kilicho bora zaidi.
Yanga wao ni kupokea kwa sababu hawezi kutengeneza cha ku.
Hawajui kutengeneza cha kwao. Kwa sisi tunawatengenezea. Na of course mpaka tunakupa wewe damu, ina maana imeshakaa sana kwenye friji huko, ndio maana tunakupa wewe. Ukiangalia wachezaji wote walioenda kwa upande wa pili, Chama sasa hivi, haya, mwingine walimchukua nani?
Jonas Mkude.
Mkude, mzee yule tayari. Unajua, yaani hata kama ni Simba akizeeka vipi, amekosa nyama, hawezi kula nyasi hata siku moja. Ndo Simba alivyo. Huyo ndo mnyama. Unanielewa? Kwa mwisho wa siku sisi ni grupu gani?
Mwisho wa siku. Group O.
Grupu O. Hawa sisi ni Adamu, hawa ni Hawa, wenyewe ni AB, watabaki kupokea kutoka kwetu, yaani hawana jipya.
Kwa sentensi rahisi kabisa kwamba ili Yanga endelee kuwa hai anamhitaji Simba kuliko chochote kile.
Kwa sababu kwenye biology sasa huko tunarudi tena huko, kulikuwa kuna food chain na food web. Ili iweze kusurvive mnyama yoyote anamtegemea tu our herbivorous. Kuna carnivorous na kuna herbivorous. Sasa wale wenye ni wala nyama, wala nyasi. Kwa na sisi tunawategemea wao wale nyasi washibe ili sisi tufanyeje?
Watafuna.
Tarehe 8.
La mwisho kabisa, hii la mwisho mno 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 sana, mno sana. Fair, uwe kawaida kabisa.
Niweke ushabiki pembeni.
Yani kama ikiwezekana kidogo angalau sijui kama unaweza kuweka ushabiki pembeni. Hebu nitajie mchezaji ambaye yuko Yanga na angepata nafasi ya kucheza Simba ungefurahia kwa sasa.
Aziz Ki, Pacome.
Stephen Aziz Ki?
Yaani nampenda huyo tangu anasajiliwa. Kwa sababu nilipitia kidogo background yake nikamwona alikuwa mchezaji mzuri, though hapa katikati aliyumba kidogo. Sasa hivi karudi, yani kama vile ndo unaona? Yaani baada ya kuoa Simba kidogo kiwango kimefanyaje?
Kuwa.
Kimerudi. Amerudi kwenye kiwango chake.
Kwa hiyo Pacome pia kwa hawa kama ikatokea umecheza Simba basi itakuwa mmelamba dume.
Na Pacome. Itakuwa tumelamba
Pacome unapenda nini? Kwa Pacome unapenda nini? Kipi kinakuvutia kwa Pacome, labda game yake?
kila kitu.
Sijaelewa.
Kila kitu kuhusu yeye. Like uchezaji wake. Yani how ana wing, yani hivyo.
Lifestyle.
No, not lifestyle yake ya nje ya soka, no, ya ndani ya soka.
Okay.
Kila kitu kuhusu yeye, kuhusu soka napenda.
Sana yake uchezaji na kuvutia.
Na sana.
Kwa
Kwa ni watu ambao natamani, na wish wangekuwepo.
Simba Sports.
Ila hatujawataka, unajua tukiwataka tunawapata. Wenyewe wanatamani kuchezea Simba.
Wewe huyo tena.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kutamani kuchezea Simba.
Kweli.
Hayupo.
Kwa hiyo Aziz Ki na Pacome pia wanatamani kucheza Simba. Sema Simba hamjawahitaji.
Hatujawahitaji. Tukiwataka tunawapata.
Bana, timu yako inahusishwa pia na kijana wa Kizanzibari Feitoto Feisal. Na jana alivaa jezi ya Simba ya Kapombe, jezi nambari 12, walibadilishana akaivaa, akapiga picha na mashabiki wa klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba wanaonekana kama wanatamani siku moja kumuona Feisal akiwa kwenye klabu yao. Wewe
Sio sisi tu, hata yeye ana wish kuchezea Simba Sports Club. Tamka neno Simba Sports Club.
Simba Sports Club
How does it sound? Sounds good.
ina mdundo mzuri.
Yeah, Simba Sports Club. Unaonaje? Yani hata palatability inakuja, yani tamu fulani hivi yani.
Tamu. Kwa hiyo Feisal anatamani kucheza Simba.
Anatamani na hatujamtaka surely ile ki sana. Tukimtaka tunaongea tu na Salim Ahmed.
Basi.
Chap yeye mwenyewe nanili.
Nyama.
Sasa wewe unaweza ukampenda mtoto kuliko mke, wakati mke ndo kiwanda, ile ni product tu, si ndio?
Imeisha. Mimi nimemaliza kwa upande wangu. Shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, mdada, mjasiriamali, mpigania ndoto zake, ambaye na yeye anapatikana maeneo haya ya Uhuru Plaza, Kariakoo, Dar es Salaam. Wanasema pale Kariakoo mataa, kama hujafika Kongo, kama unaenda Mnazi Mmoja, basi ukifika hapa utapata nafasi ya kupata vifaa vizuri unavyovihitaji kuanzia kwenye simu, laptop, PC ama kompyuta, wewe unavyoweza kutamka, basi huduma zote zinapatikana hapa, lakini pia ufundi wa kiwango cha juu pia unapata hapa hapa, na hapa ukinunua ama ukipewa huduma unapewa warranty ya kiasi kisichopungua miezi 6 kwenye hicho unafanyiwa. Huyu ni nani? Jina lako nani vile?
Adolf Computer and Accessories.
Instagram labda unapatikanaje?
Instagram Adolf Computer and Accessories, TikTok ni Kofia Computer. Hivyo.